Maafisa wadogo, askari wote, ustadhi wetu, vikundi vya burudani, kamati ya maandalizi ya sherehe hii ndogo, pamoja na waandishi wa habari. Habari za asubuhi,
Nzuri afande.
habari za kuamka.
Namshukuru Mungu afande.
Kwanza tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu, kwamba hawezi kuzidiwa na mwingine yoyote. Kwa hiyo lazima tumshukuru yeye kwa uwezo aliotupatia huu, afya, uzima, lakini na muda huu wa kuweza kufika hapa. Lakini la pili pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi mliofika mahala hapa kwa ajili ya sherehe hii fupi. Najua mwaliko huu au ujumbe huu wa kufika hapa ulikuwa ni wa muda mfupi sana, lakini ilibidi iwe hivyo kutokana na nature ya kazi zetu. Sasa hivi sote ni mashahidi kwamba hatuna uhakika nusu saa mbele utakuwa wapi. Kazi imekuwa nyingi na tumekuwa tuna mizunguko mengi, kwa hiyo hatukuweza kutangaza mapema sana kwa sababu hatuna uhakika kwamba siku hii muda huu tungekuwa na nafasi ya kutosha kuwepo hapa. Lakini baada ya kupata uhakika jana tukasema basi leo tufanye hivyo. Kwa hiyo inawezekana wengine hakupata ujumbe, lakini hakuifanya makusudi kwamba wengine wasipate ujumbe huu. Lengo letu lilikuwa tukutane hasa maafisa wote wa chuo cha mafunzo. Lakini kwa mliofika tunashukuru sana. Lakini niseme tu kwamba mjumuiko huu wa leo asubuhi ulikuwa na maana moja tu: tule, tunywe, tuondoke. Waarabu wanasema kulu wa shirabu, wala hakuna kingine. Speech, yani kwa hotuba ama burudani ama dua zimekuja tu, lakini tulikuwa tuje tunywe tuondoke. Lakini tunashukuru sana kwa kamati kufikiria au kubuni vitu vya namna hii, kutuletea ustadhi, kuandaa burudani fupi ya ngoma Kibati, lakini pia na kusema tuongee mawili matatu. Lakini maongezi ya leo sidhani kama yatabezi sana kwenye utendaji wa kazi, yatabezi kwenye hivi hivi mada yetu ya hapa, kula na kunywa na kuondoka. Ndugu zangu, niseme kwamba huu ni utamaduni mpya chuo cha mafunzo. Mmoja wetu anapopata bahati ya kupata cheo kipya, nafikiri mimi ndo nilianzisha hichi kitu. Wale wa mwanzo walipopata vyeo tukasema lazima tufanye kitu hiki. Sikujua kama na mimi itanikuta hili kabla sijatoka chuo cha mafunzo. Kumbe nilikuwa nasema, lakini wanasema ukionyesha kidole kimoja kwa mwenzako vitatu vitakuelekea wewe. Kwa na mimi amenikuta. Kwa nisingefanya hili nisingeeleweka kiuongozi. Kwa sababu somo la uongozi linasema lead by example. Hiyo ni principle moja ya uongozi. Lead by kile unachokiamini, unachokifundisha basi na wewe unakifuata. Vinginevyo utakuwa ni kama mtu unatangaza ubaya tu, kwamba fanyeni hivi lakini wewe mwenyewe ukifanya au ukiamini. Kwa hiyo ni vitu tufanye sherehe hii kwa sababu mimi nilishawahi kuambia watu wafanye baada ya kupata promotion. Kwa na mimi baada ya kupata promotion hii nimelazimika kufanya sherehe hii ndogo. Najua ni kitu kidogo sana lakini maana yake ni kubwa. Kisingekuwepo watu wangeuliza. Kwa sababu nakumbuka siku ile ambayo nilipata promotion zikarushwa picha hizi kwenye grupu letu lile. Mtu wa kwanza kujibu hakusema hongera, alisema utaratibu wetu vipi? Kwa hiyo namshukuru sana yule mtu alinizindua, lakini ni utamaduni ambao mimi naupendelea sana uwepo. Uwepo hata kwa askari pia nafikiri tuupeleke. Si mbaya, na ni utamaduni ambao umekuwa unatumika na majeshi mengi duniani. Mimi nilipata bahati ya kufanya kozi nchi nyingi, kiasi kama nchi 15 16 nimetembea. Nchi zote ambazo nilibahatika kukuta watu wamepata promotion kule, mambo haya haya yanafanyika. Yanatofautiana tu, wengine unakuta nature yao labda hawatumii vilevi, basi wanafanya yale mambo ambayo wanatumia. Wengine wanatumia vilevi na kwa ndio hivyo tena. Kwa hiyo kuna tofauti, lakini wote nimekuta wanafanya sherehe za namna hii. Mmoja akipata promotion basi anawaita wenzake kwa kile kichache alichonacho, ni kiasi ya kutoa sadaka kama alivyotuambia ustazi, unatoa tu kama sadaka na asante kwa wenzako na si vinginevyo. Na hatufanyi sherehe hii kwa kujionyesha kwamba sasa mimi nimekuwa kanali, lazima watu wale na wanywe mpaka wafanye nini, israfu, si ndio? Tumeambiwa tu kwenye dini tule tunywe, lakini tusifanye israfu. Kwa hiyo hatufanyi kwa kujionyesha kwamba sasa mimi nimekuwa kanali, sasa mimi tena nashindwa nini, kuleni kunyweni. Tunafanya kama alivyotuambia ustadhi, ni sadaka Lakini utamaduni wetu ambao tumejiwekea chuo cha mafunzo. Kwa hiyo mmoja wetu anapopata kitu cha namna hii, basi tufanye angalau kutoa kwa wenzake kwamba na jamaa, na mimi nipata kitu kidogo, basi na nyinyi mfurahi kidogo, si ndio? Lakini kama nilivyotangulia kusema, si siku ya hotuba hapa, tutakiwa tule, tunywe chai tuliandaliwa na kamati yetu, alafu tuondoke. Lakini kwa nafasi hii pia nishukuru sana kamati ya maandalizi ya sherehe hii. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri kwa muda mfupi sana. Mimi mwenyewe sikutegemea kitu kama hichi kutokea hapa. Sana sana nilijua tu tutakuta labda Buffalo na labda sana sana Blue Band, fikira zangu, lakini nilipokuta vitu vya namna hii pia mwenyewe nimeshangazwa. Kwa hiyo nashukuru sana na naomba moyo wa namna hii tuwe nao, sio kwa mimi kwa sababu kamishna, hata mwingine akitokea basi tuweze kuandaa vitu vya namna hii ambavyo vitaleta furaha na faraja miongoni mwetu. Lakini pia nishukuru sana nyinyi mliohudhuria, kwa sababu muda huu kila mtu ana jukumu lake, kila mtu ana lake la kutenda, lakini pia mmeona ni kuna haja ya kukasimu muda wenu na kuja kushirikiana na sisi hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hili. Lakini pia nishukuru burudani kwa ujumbe wao mzuri. Wanasema kazi ya sanaa ni kupeleka ujumbe kwa hadhira, si ndio? Hadhira inapata ujumbe sana kupitia burudani. Kwa hiyo ujumbe uliotolewa na manju wetu nimeupata, na kijana nilizungumza Master Parade kwamba tayari tunafanyia kazi. Lakini pia nimshukuru sana ustadhi kwa nasaha zake nzuri alizotuambia, lakini hasa kwa kile kisa ambacho kimegusa nyoyo zetu. Kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akafanya mambo ambayo sisi wanadamu tuna imani kabisa hayawezekani, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akabadili na matokeo yakawa mengine, si ndio? Kisa kile cha Nabii, alikuwa Nabii Musa, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, kwamba yeye nabii alishaamini kwamba huyu mtu hatapata mtoto, lakini ikafika baada ya kufanya tendo jema ambalo lilimfurahisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto yule wale wanadamu. Basi hata mwenyewe yule mtume wa Mwenyezi Mungu alishangazwa. Kwa hiyo ni nasaha nzuri ambazo zinatuasa tuwe tuna matendo mema, lakini pia tuna tabia ya kufanya nini? Kutoa sadaka. Pia niliwahi kusikia sehemu moja, lakini siwezi kujua Kiarabu chake kinakuwaje. Wanasema sadaka inaondoa sana mikosi na nuksi. Sijui kama ni hadithi ama ni aya, lakini ipo kitu cha namna hiyo, hadithi. Kwa hiyo tutumie hichi kitu kwa ajili ya kuondosha mikosi na mabalaa yetu, na tusiwe na tabia ile ya sasa kuvunja nazi na mayai. Tumeelewana? Tutamaliza tu mayai, alafu kumbe mili yetu ya watoto wetu inapungukiwa damu, sisi tunaendelea tukupiga mayai barabarani. Tusifanye tabia hii, badala yake tujikite kwenye maamrisho ya dini zetu kwa imani zetu. Nafikiri nimeeleweka. Jamani, sherehe hii lengo lake kama nilivyotangulia kusema na MC, kujumuika hapa na mkuu wa kikosi namba 1 na mkuu wa zoni ya Kiinua Miguu alitanguliza mwanzo kusema kwamba tumekujumuika hapa kwa ajili tu ya kusherehekea kwa mimi nilipandishwa cheo. Nilipokuja hapa kama alivyosema mkuu wa zoni, nilikuwa na cheo cha luteni kanali. Lakini juzi tarehe 14 mwezi uliopita nilipata promotion kutoka luteni kanali kwa kanali. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya hayo machache, mimi sina la ziada, nisipoteze muda sana. Kama nilivyosema, lengo letu hapa ni kuluu wa sharabu. Ya maneno yamekuja tu by the way, lakini sina mengi zaidi, isipokuwa tu nitoe nasaha nyingine za mwisho kabisa kwamba cheo ukipata kinategemea sana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Tulipandisha watu vyeo wengi sana, maofisa. Nadhani watu waliniambia ilikuwa ni mara ya kwanza kupanda vyeo vya ngazi za juu kwa idadi ile katika chuo cha mafunzo. Lakini najua kuna watu pia walipata msonono kwa sababu hawakupanda. Kwa hiyo ni wanasihi jamani, tusiwe na tabia hiyo. Mungu ana nafasi yake. Hata uwe bright kiasi gani, hata uwe na akili kiasi gani, uwe umesoma kiasi gani, Kama Mungu hajakuwekea baraka zile, huwezi kuenda mbele. Sina inaeleweka? Kwa hiyo bado tuweke imani zetu mbele ya Mwenyezi Mungu hasa katika mambo haya promotion. Baada ya kusema hayo machache, niseme tunashukuru kwa kunisikiliza. Niwatakie kila laheri katika kazi zetu hizi, lakini pia naomba tushirikiane sana. Tushirikiane sana katika kutekeleza majukumu yetu. Mafanikio yangu ndio mafanikio ya idara, lakini mafanikio ya idara ndio mafanikio ya kila mmoja wetu hapa. Wala tusiwe na mawazo kwamba mimi kwa sababu sitoki miongoni mwenu kwamba hata akitokea sifa hizi atapata hii. Unaona akapata cheo. Hichi ni Mungu, kama nilivyosema, Mungu ndo ameandika. Kwa hata ningekuwa huko ningepata, hata singekuwa hapa ningepata. Au kwa hata ningekuja hapa nisingepata. Ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo ninaomba sana tushirikiane katika kazi zetu. Tuache hizi tofauti zetu ndogo ndogo. Nafikiri nimeeleweka. Baadaye machache, nashukuru sana, nawatakia kila laheri. Na tuendelee na ratiba nyingine. Nadhani tule, tunywe, tuende kwenye kazi. Nashukuru sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana tena sote hapa katika hafla hii fupi na adhimu. Lakini pili, napenda kupongeza Afande Kamishna kwa niaba ya maafisa wenzangu kwa Mwenyezi Mungu kujalia kutoka ngazi moja na kwenda nyingine. Mwenyezi Mungu akuzidishie inshallah, akutangulie katika kazi zako inshallah. Na pili, tunapenda kukushukuru kwa kutuandalia chai nzuri na adhimu. Tumekula alhamdulillah, tumeshiba. Mwenyezi Mungu akuongezee mara mbili ya zaidi ulichokitoa inshallah.
Amin, amin.
Na pia tunakuahidi kuwa naye bega kwa bega katika kuleta maendeleo katika jeshi letu la chuo cha mafunzo. Pia kwa ujumla tutakuwa na wewe kwa hatua moja hadi nyingine kwa maendeleo. Tunakuahidi hilo kwamba tuko sambamba na wewe. Na mwisho nakutakia siku njema na kazi njema.